Dunia ipo katika wiki ya unyonyeshaji tangu Agasti mosi hadi 7 mwaka huu. Mama kumnyonyesha mtoto yawezekana isiwe taarifa kubwa kwako, lakini je, umewahi kuwaza inakuwaje kwa mama mwenye mapacha wanne? TNTV imewatembelea Bilena Matthew na Benson Eustace, wazazi waliojaliwa kupata mapacha wanne miezi 7 iliyopita. Mama mzazi wa mapacha wanne anaeleza kuwa haikuwa rahisi.
Ni mama wa watoto sita. Uzao wangu wa kwanza nilipata mtoto mmoja, nikamnyonyesha maziwa yangu peke yake bila kumchanganyia kitu chochote chini ya miezi 6. Amekuwa vizuri na anaendelea vizuri. Mtoto wangu wa pili naye nilijifungua nikamnyonyesha maziwa ya kwangu peke yake bila kumchanganyia kitu chochote ndani ya miezi 6. Lakini kwa mimba yangu ya tatu, uzao wangu wa tatu, nimebahatika kupata mapacha wanne ambao nilipata changamoto kidogo baada ya kujifungua. Niliumwa, wakanitenganisha na watoto wangu, mimi nikaenda hospitali nyingine na watoto wakabaki hospitali nyingine. Ila nashukuru sana wahudumu wa afya kwa jitihada zao, walinisaidia kuwapatia wanangu maziwa mbadala kwa hicho kipindi ambacho mimi nilikuwa naumwa. Lakini kuna utofauti kwa wao watoto ambao wananyonya maziwa ya mama peke yake chini ya miezi 6, wanakuwa na afya nzuri, hawapati shida yoyote. Kwa hawa
Lakini naendelea kuzungumza.
nimepata changamoto kidogo kuwanyonyesha maziwa ya mama pekee baada ya kujifungua, changamoto inakuwepo. Watoto ukuaji wao unakuwa sio mzuri sana kama unavyowanyonyesha watoto maziwa yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo nawashauri wamama wenzangu, tunapojifungua, kama mama hana changamoto ya aina yoyote, amnyonyeshe mwanae maziwa pekee bila kumchanganyia kitu chochote. Na maziwa kwa wamama ambao watapata changamoto, maziwa pekee, maziwa mbadala yapo kwa ajili ya watoto. Wanawaona wahudumu wa afya au wanaenda hospitali au kituo cha au zahanati, wakapate ushauri wa jinsi ya kuandalia maziwa yale na watoto wao watakaa vizuri. Wanangu mnawaona hapa wamenyonya maziwa kidogo ya mama, lakini wamepatiwa maziwa mbadala, wanaendelea vizuri. Hatua hii ya watoto kuendelea vizuri na wamechanganyiwa maziwa ya mama, wamenyonya kidogo na maziwa mbadala wanatumia, ni kwa sababu nimepata ushauri na maelekezo kwa wahudumu wa afya. Ndio maana mpaka sasa hivi wanangu wanaendelea vizuri, na mimi yale maelezo nimeyafanyia kazi na wanangu wanaendelea vizuri na wana afya nzuri.
Ushirikiano wa wazazi wote wawili katika malezi ya watoto hao inatajwa kuwa siri ya ustawi wa watoto hao. Baba mzazi Benson Eustace anawasihi hili wanaume.
Kwenye familia yangu tulibahatika kupata watoto wanne kwa wakati mmoja. Sasa tunapozungumza ishu ya unyonyeshaji, mimi kama baba naona kwamba ni swala la msingi, kwa sababu sapoti kubwa ya mama ili aweze kunyonyesha inatoka kwenye ushirikiano wa baba pamoja na mwenzake. Nimekuwa bega kwa bega toka ujauzito wa mke wangu baada ya kupata taarifa za vipimo kwamba kuna watoto zaidi ya wawili.
Kwa hiyo tulijiandaa kisaikolojia kwa ajili ya kuwapokea watoto, na baadaye baada ya kujifungua tukapata changamoto ya kiafya ya mwanamke kuumwa, ikapelekea watoto wasinyonye maziwa ya mama ipasavyo. Lakini kwa sababu mwanzoni tulikuwa tumeshaandaliwa kisaikolojia kwa wataalamu wa afya, tulipokuwa tukienda kliniki, lakini pia hata mama baada ya kujifungua ni kwamba wataalamu wa afya waliendelea kutufuatilia na kutupa maelekezo, na ukizingatia kwamba ilitokea changamoto ya kiafya. Kwa hiyo tukajitahidi kuwa tunafuata yale maelekezo ili kuhakikisha hawa watoto ambao wamepata kwa uchache maziwa ya mama tunawapa maziwa mbadala kwa usahihi. Kwa hiyo tumekuwa tukiwapa maziwa mbadala kwa kufuata yale maelekezo, lakini changamoto au utofauti upo kwa mtoto ambaye ananyonya maziwa mbadala lakini na yule anayenyonya maziwa ya mama moja kwa moja bila kuchanganyikiwa. Ukiangalia hawa watoto tunazungumzia miezi 7. Wakati mwingine watoto ambao wanakuwa wananyonya maziwa ya mama moja kwa moja bila kuchanganyiziwa wanakuwa wameshafika hatua ya kutambaa. Lakini hao unaona kuna hatua fulani wana delay. Si watoto wote kwamba wanaonyonya wanaenda haraka, lakini tunaashumu inaweza ikawa kikwazo, licha ya kwamba tunajitahidi kufanya hivyo na wana afya njema. Kwa hiyo maana yangu ni nini nazungumza hivyo? Nataka kuonyesha umuhimu wa mama kama Mungu amewajali wamejifungua vizuri, kunyonyesha watoto wao maziwa ya mama kwa ule muda ambao umepangwa kitaratibu za kiafya ya miezi 6. Kuna umuhimu mkubwa. Kwanza unamjenga mtoto kama ambavyo tulielekezwa, unamjenga kifikira, kwenye ubongo, inampelekea kuwe na afya njema. Kwa hiyo inamuondolea mambo mengi. Wanasema kwamba hapati maradhi ya mara kwa mara, kwa sababu wanasema maziwa ya mama yana virutubisho vingi, kwa sababu unakuwa ni mchanganyiko wa vitu vingi tofauti na maziwa mbadala. Kwa hiyo nawashauri wanaume wenzangu, mama anapopata ujauzito au mke wake, kwenda naye bega kwa bega kuanzia ile hatua ya kwanza mama na baba, mama mke wake anapopata ujauzito. Tusipuuze maelekezo ya kwamba mwanamke akienda kliniki aende na mume wake. Kuna vitu vingi kule tunajifunza. Unaelekezwa namna gani ya kuishi na mke wako, lakini pia ikitokea changamoto imetokea yoyote, na wewe unakuwa unaijua, sio unakuja kupewa taarifa na mke wako. Ukipewa taarifa na mke wako, wakati mwingine watu wengine wanaweza kukataa, lakini mkiwa mmeenda wote, ile taarifa mnakuwa mmeipokea kutoka kwa source sahihi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo mnaanza utekelezaji. Kwa hiyo ndio faida kubwa moja ambayo ipo kwenye kulea mimba mpaka kuja kumlea mtoto kupata afya njema. Kwa hiyo ni msingi sana wa baba tushiriki kwenda hospitali, lakini pia tupate elimu ya namna ya kuwatunza watoto wetu katika hatua za unyonyeshaji. Kwa sababu usipozipata hayo maelezo, huwezi ukajua mama anataka nini kwa kipindi hicho cha kunyonyesha, kwa sababu mtu aweza akanyonya bila kula. Unakuwa unajua moja kwa moja kwamba kwa mujibu ambao tulielekezwa mama anabidi ale nini, nimuandalie nini. Mtu mwingine anaweza akafikiri kwamba hivyo vitu lazima mtu uwe na gharama. Hapana, ni vitu vya kawaida. Kwa mfano mtu anakuambia mtu ale matunda, matunda yanapatikana kwenye mazingira yetu. Unamtafutia mke wako au ile familia anapoishi, mnajitahidi kupata hayo matunda, mboga mboga, vitu ambavyo vinapatikana kwenye mazingira yetu bila kuwa na, ni gharama sawa, lakini sio gharama kivile. Watu wengine wanaweza kawa wanawaza kwamba kumpa lishe mwanamke mpaka unamnunulia nyama, nunulie samaki, nunulie vitu gani vinatakiwa, ndio, lakini kuna vitu ambavyo wanaelekeza wataalamu wa afya ambao vipo kwenye mazingira yetu na havitumii gharama. Kwa hiyo nasisitiza wababa kufuata utaratibu na kuwa tunaenda kliniki na wake zetu kwa ajili ya kupata elimu hiyo ili tuweze kuwajenga watoto wetu katika misingi inayotakiwa.
Idara ya afya mkoani Kagera kupitia kwa afisa lishe wa mkoa huo Bi Joanita Jovin anadai kujivunia ushirikiano wa wazazi wa mapacha hao wanne, huku akieleza umuhimu wa unyonyeshaji kwa watoto.
Kweli hakika tulikuwa pamoja naye katika kipindi chote mpaka leo wamefika umri waliofika. Lakini ni kweli mama anapokuwa akinyonyesha maziwa yake inasaidia kupunguza gharama kwa familia, kwa sababu yale maziwa mbadala ni gharama sana.
ambao wakati mwingine kiuchumi inakuwa ni ngumu kwa familia kuweza kuyamudu. Lakini tukumbuke kwa watoto wengine yanaweza kuletea uzio au kwa lugha tuliozoea allergy. Lakini maziwa ya mama ni kitu ambacho sio rahisi kumletea mtoto allergy. Na tukumbuke maziwa ya mama ndio tunasema chakula pekee chenye virutubishi vyote kuliko chakula chochote duniani. Unaposema ni kwamba mtoto nisimnyonyeshe, labda nimpe maziwa ya ng'ombe ama nimpe juisi ama nimpe uji, hivyo ni vyakula ambavyo wakati mwingine vina content ya viinilishe au kiinilishe kimoja. Lakini maziwa ya mama faida yake ni kwamba yamebeba viinilishe vyote vinavyohitajika kwa ajili ya ukuaji wa mtoto, hasa kipindi hiki chini ya miezi 6. Unyonyeshaji ni haki ya kibinadamu katika maisha ya mwanzo ya mtoto. Mtoto anapozaliwa anyonyeshwe ndani ya lisali moja la kwanza, ikiwa na lengo la kuhakikisha kwamba mtoto anapata yale maziwa yale ya kwanza ambayo ni ya njano, ambayo yamebeba kinga mwili kwa ajili ya afya yake. Lakini hapo hapo ni kitendo ambacho kinaanza kuchochea uzalishwaji wa maziwa kwenye mwili wa mama.
Jina langu ni Arnold Kailembo na hii ni TN TV. Usisahau kubonyeza neno subscribe, kulike, kushare na comment.